Karibu Tuzo Online.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Nikukumbushe tu kwamba tarehe 13 ya mwezi wa 5 mwaka 2022, taarifa kwa umma kutoka katika klabu ya Simba ambayo iliweza kutolewa na afisa mtendaji mkuu Barbara Gonzalez ilikuwa ikisema kwamba klabu ya Simba imeweza kumpa mapumziko ya hadi ya mwisho wa msimu mchezaji wake Bernard Morison, na Simba waliweza kufikia uamuzi huo baada ya pande zote mbili kukubaliana kwa lengo la kumpa nafasi Morison kupumzika, lakini pia na kushughulikia mambo yake binafsi. Hawakuishia hapo, klabu ya Simba waliweza kumshukuru Morison kwa mchango wake kwa kipindi chote ambacho aliweza kuhudumu ndani ya klabu ya Simba, lakini pia ikaweza kumtakia kila laheri Bernard Morison katika mapumziko yake na safari yake ya soka ya hapo baadaye. Sasa wakati kila mmoja akisubiria Morison atakuwa ataenda timu gani kuichezea, lakini pia ni kwamba tutategemea kwamba atabaki Ligi Kuu Tanzania Bara au ataweza kuondoka na kwenda nchi nyingine huko kutafuta maisha mapya. Bernard Morison leo hii kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti Insta story ambayo aliweza kuandika maneno yafuatayo: Please hit the link in my bio, subscribe to the channel and wait for the next live video on YouTube to know the next destination. Ambapo Morison alikuwa akisema kwamba tafadhali gusa linki iliyopo kwenye bio yangu, jisajili kwenye chaneli yangu na subiri live video kwenye YouTube kujua kituo kinachofuata. Hakuna ambaye anafahamu ni kituo gani, lakini kama ambavyo yeye mwenyewe ameweza kusema, tumfuatilie na tuone ni kituo gani ambacho Bernard Morison anaweza kukifuatia. Sasa wakati hayo yakiendelea, habari njema kwa mashabiki wa Simba ni kwamba usajili mpya ndani ya timu hiyo ambao kiasi kikubwa dili limekamilika, huku akitajwa kuwa ndiye atachukua nafasi ya Bernard Morison kwa wachezaji wa kimataifa. Usajili huo ni mshambuliaji Moses Phiri, raia wa Zambia, ambaye anajiunga na Simba msimu ujao akitokea Zanaco ya nchini kwao. Inaelezwa kwamba Phiri atakuwa mchezaji wa kwanza kutoa Simba kwa wale wapya ambao watajiunga na timu hiyo msimu ujao kutokana na kila kitu kukamilika. Anasubiri tiketi tu ya ndege atumiwe ili aweze kutua Dar. Kutoka Zambia kumethibitika kwamba klabu ya Simba wameweza kukamilisha usajili wa mchezaji huyo ambaye pia alikuwa akiwaniwa na klabu ya Yanga. Kama ambavyo umeweza kusikia, maoni yako ni yapi juu ya sakata zima la Bernard Morison, lakini pia unadhani ni timu gani ambayo atakwenda? Tuambie kwenye comment section hapo chini, lakini pia unauonaje usajili wa Moses Phiri ndani ya klabu ya Simba? Tuambie pia kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.